Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa anapenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Esma Platnumz, Diamond Platnumz. Esma Platnumz bana ameposti moja ya posti ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ni picha yake akiwa na kakake mpendwa kabisa ambaye ni Diamond Platnumz, Simba kutoka mbuga ya Tandale bana. Moja ya posti hiyo Esma bana aliandika caption inayosema kwamba mwenye kijiji chake sasa. Akaendelea kwa kusema kwamba mtoto wa Mama Dangote, King of the Jungle. Mtoto wa Mama Dangote, King of the Jungle. Lakini moja ya mashabiki ambao wamekuja na kuchukizwa na posti hiyo na kuandika komenti ambayo ilikuwa inasema ya kwamba tutafute pesa, tafuta pesa, cha kakaako sio chako. Esma Platnumz akamtagi kabisa, tafuta pesa, cha kakaako sio chako, Esma Platnumz. Lakini Esma mwenyewe bana aliamua na yeye kuja kumjibu Mel, akasema kwamba hasira hizo tunajituma na biashara bado hatuonekani. Hasira hizo tunajituma na biashara bado hatuonekani. Waja hamna jema. Waja hamna jema bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kulizungumzia sakata hilo la Esma Platnumz na shabiki yake. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba ila watu, mtu asimsifie kaka yake jamani, akaweka emoji za kucheka. Mtu asimsifie kaka yake jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yeyote aliyo karibu na Diamond naona ataumia sana. Yeyote aliyoko karibu na Diamond naona ataumia sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukweli mtupu, akaweka emoji za kucheka. Akaanza kuweka komenti yake na kusema kwamba maisha haya mpaka tunahamishia hasira kwenye familia za watu jamani. Maisha haya jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na yeye atafute pesa ili aache makasiriko. Wewe kaka tafuta hela na wewe mdogo wako akusifie. Na yeye atafute pesa ili aache makasiriko. Wewe kaka tafuta hela na wewe mdogo wako akusifie. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba ni wivu tu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wivu ndo unatusumbua maskini. Wivu ndo unatusumbua sisi maskini. Lakini huyu hapa watu wanatamani kujiweka uisma, akaweka emoji za kucheka. Watu wanatamani kujiweka uisma, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba vutu wafanyeje, mara vitenge mara vitambaa, wivu unawasumbua jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba acha wivu jamani, ni hasira ndogo ndogo tu hizo. Acha wivu jamani, ni hasira ndogo ndogo tu hizo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani wabongo tupunguzeni makasiriko, jamani wabongo tupunguzeni makasiriko kwenye maisha ya watu. Tupunguze makasiriko bana kwenye life za watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na wewe umezidi kumsifia kakako kila muda, tunajua ana pesa, kwa nini sasa unaendelea kumsifia? Lakini huyu hapa acha, huyu hapa alikuja akasema kwamba acha amsifie kakake, asipomsifia kakake amsifie nani? Kwani hajaolewa. Kakake ndo mume wake. Asipomsifia kakake amsifie nani? Kwani hajaolewa? Kakake ndo mume wake. Kaka ndo mume wake bana, ndo amemweka mahali hapo. Je, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, mashabiki mbalimbali wamechukizwa na tozo za serikali, ndo maana wanakuwa na makasiriko mengi huku kwenye akaunti za mastaa mbalimbali? Ukitembelea posti zao utagundua mashabiki wana makasiriko kweli kweli. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.